Be mume wangu, pole na kazi.
Njoo nipokee. Asante. Jasmine.
Abe baba.
Marhaba. Nilete chakula.
Saa baba. Hiki hapa baba.
Najua nimetoka sana, eh? Kazi nyingi, eh?
Baba, vipi kuhusu shule?
Wewe nimekwambia mara ngapi kwamba sitakupeleka shule?
Baba, lakini nahitaji kusoma.
Wewe nimekwambia mara ngapi kwamba sitakupeleka shule?
Umeniambia mara nyingi, lakini baba anataka kusoma.
Mimi sitakupeleka shule, nataka kukuozesha.
Baba, unataka kuniozesha? Mimi sitaki.
Ndio maana yake.
Baba Jasmine, kwa nini unataka umuozeshe mwanangu akiwa na umri mdogo sana?
Na wewe haikuhusu, ni kati ya mimi na binti yangu. Wewe inakuhusu nini?
Acha nitetee haki ya mwanangu. Mwanangu anatakiwa asome afikishe malengo yake.
Kwenye mila na tamaduni zetu wanasema kwamba mwanamke hana haki ya kusoma na haki ya kuolewa tu.
Hata kama mwanangu anatakiwa asome.
Wewe kazi yako ni nini hapa? Kufua, kuosha vyombo na kumtekea mume wako. Wewe una kazi nyingine nini hapa?
Basi baba, mimi sitaki kusoma, nishasema.
Wewe ndio kazi yako huko bana.
Bila samani.
Unaelekea wapi?
Nilikuwa natembea tembea.
Na umetokea wapi?
Nimetokea nyumbani.
Unajua sister, tangu nimekuona nimekupenda, nilikuwa naomba nikubalie.
Sitaki mambo ya mapenzi mapenzi hapo, mimi bado mtoto.
Sister, naomba nikubalie.
Nishakwambia sitaki mambo ya mapenzi mapenzi, bado mimi ni mtoto.
Naomba nikubalie.
Wewe vipi?
Halo.
Halo.
Hivi kuhusu ile shughuli yangu.
Shule yako nimeikamilisha lakini kama simuelewelewi.
Huelewi una maana gani?
Nitakuja kuelezea nyumbani hapo. Dakika 5.
Usichelewe.
Sawa. Baba Jasmine, uko unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mtu tu wa kawaida.
Ndio kufika huko?
Sasa wewe mwanamke vipi? Nilikuwa naongea na mtu wa kawaida, wewe inakuhusu nini? Hebu tokea hapa.
Sawa. Hodi.
Karibu, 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 karibu.
Shikamoo baba.
Marhaba. Ujambo?
Nzuri.
Mzuri za huko?
Za huko nzuri.
Pole. Mama Jasmine.
Abe mume wangu.
Leta kiti.
Sawa.
Vipi? Nzuri eh?
Shikamoo. Marhaba.
Ulisema kwamba umuelewi mwelewi hivi eh?
Ndio.
Wewe usijali. Kwenye mila na tamaduni zetu zinasema kwamba mwanamke ana haki ya hana haki ya kusoma na ana haki tu ya kuolewa. We jua tu umtake usimtake ni wako.
Ndio.
Umesikia? We usiwaze.
Ndio. Alafu mzee wangu hapa na kitu anataka kukupa.
Yani we kijana ni mzuri sana. Tangu siku ya kwanza niliokuona. Yani wewe ni wewe mtoto, wewe ni smart kweli kweli eh? Asante. Unaendelea.
Afande, kuna kesi imeleta.
Kesi gani?
Mume wangu anataka kumwozesha mwanangu akiwa na umri mdogo sana.
Nini? Anataka kumwozesha mwanake ana umri mdogo sana?
Ndiyo, naomba nisaidieni haraka sana.
Afande, kuna kesi imeletwa na huyu mama hapa. Mume wake anataka kumwozesha mtoto akiwa na umri mdogo. Twendeni tukaifuatilie.
Afande, huyu ndio mume wako Baba Jasmine. Ndio aliyetaka kumwozesha mwanangu akiwa na umri mdogo sana. Na huyu hapa ndio mume mtarajiwa na analazimisha kuolewa.
Wewe ndo unataka kumwozesha mwanako akiwa na umri mdogo. Afande, kama tena.
Hey, Mama Jasmine, umesaliti.
Bwana Yesu asifiwe, mapadri, masista na frateri wote. Shikamoni wazazi na wakubwa wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbele yenu ni kidato cha kwanza katika shule ya Benderi Memorial Secondary School. Tuliowasilisha mbele yenu hapa ni igizo la kuhusu ndoa, kumfungisha mtoto ndoa akiwa na umri mdogo. Kumfungisha mtoto ndoa katika umri mdogo ni changamoto kubwa sana katika jamii ya Tanzania. Tunaomba serikali iendelee kushughulikia tatizo hili la kuozesha watoto wakiwa na umri mdogo. Asanteni.